Habari yako?
Salama.
Hongera kwa aina ya mchezo ambayo umeonyesha leo hii.
Asante sana.
Tuambie ugumu ulikuwa wapi kuweza kumkabili Simba Sports Club?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili pia kwenye mazoezi tulikuwa tumejiandaa vizuri, tulikuwa tunajua tunacheza na timu kubwa, walimu wakaweka mipango yao, tukajaribu kufuatilia mipango yao. Umeona mchezo jinsi umekuwa hivi, tumewaheshimu, hatujacheza kwa kuwadharau. Mwenyezi Mungu kasema kaamua matokeo hivyo hivyo, basi inshallah tunamshukuru.
Ndani ya michezo 10 ambayo Dodoma Jiji amewahi kukutana na Simba hajawahi kupata ushindi, lakini leo hii hajapata ushindi, lakini mmetoa sare. Mchezo wa namna hii una tafsiri gani kwa upande wenu?
Sisi kama unaona kama hivyo tuna draw na Simba hivyo, tuna uhakika gisi ligi inaendelea mwendeleo wa ligi inaendelea kuwa hapa, mtakuja kushuhudia tunashinda timu kubwa hapa.
Timu kubwa
Timu kubwa lazima tutakuja kushinda tu timu kubwa moja hapa ndani ya uwanja huu.
ndani ya uwanja huu wa nyumbani.
Sisi yani tunaingia uwanjani tunamwomba Mwenyezi Mungu, alafu tunafanya ambao walimu wanatuelekeza, unaangalia hadi tunapambana mpaka mwisho.
Kipi ambacho umekitazama na kuweza kuzungumza hivyo, kwa sababu kuna timu ambazo zimefanya usajili?
Simba wamefanya usajili mzuri, Dodoma pia wamefanya usajili mzuri. Mimi siwezi nikasema yani ni dharau wachezaji wetu. Umeangalia wamecheza dakika 90 zote wamepambana. Simba walikuwa wakilazimisha, si wenyewe tunalazimisha. Tumecheza kwa shape, unaangalia yani tumepambana mpaka mwisho, umeleta matokeo. Tumecheza kwa kuheshimu Simba. Simba timu kubwa, wana wachezaji wazuri sana. Sisi hatujamdharau mtu, bali tumetekeleza hivyo ambao walimu walituelekeza na umeangalia jinsi imekuja kuwa uwanjani.